Jumatano tarehe 19 mwezi wa 9 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipamba na habari kubwa inayosema Yanga yasimamishe nyota wake watatu. Basi kuweza kuwajua nyota watatu waliosimamishwa, nunua gazeti lako ila Uhuru kweli daima uweze kuwafahamu kwa undani zaidi ya habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti inasema tiketi pambano la watani kuuzwa siku 10 mfululizo. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti inasema Simba watunishia misuli TFF, ni kuhusiana na swala zima la uchaguzi ndani ya klabu ya Simba ambao ulipigwa stop na TFF. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga awasimamisha nyota watatu akiwemo Pius Buswita. Habari nyingine katika gazeti inasema CAF yateua Watanzania kuchezesha AFCON. Stop ya uchaguzi Simba Sports Club wajibu TFF. Stop ya uchaguzi Simba wajibu TFF. Hilo ni gazeti la Tanzanite likipambwa na habari hizo tatu kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Raia Mwema Jumatano lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wanadamu aina ya try again hawazaliwi siku hizi. Hii ni makala basi utaweza kusomea katika gazeti hili la Raia Mwema Jumatano. Na habari na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga sababu Simba kumwacha Juma da. Osebs aongoza kikosi Mwanza, asema hakuna namna, lazima. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumatano tarehe 19 mwezi wa 9 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salah asema ubingwa Ulaya msimu huu wa Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ipania Coastal Union Taifa Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga katika mtihani na Coastal Union. Ni katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara itakayopigwa leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga itapambana na Coastal Union. Na habari nyingine katika gazeti nasema katika upande wa burudani, Jose Chameleone ampiga chini mkewe. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Ndumbaro Rage waibuka uchaguzi Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema mwamuzi Real Madrid AS Roma. Habari nyingine. Na gazeti jingine mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa nasema Juma apeleka kicheko Yanga. Ni kocha Masoud Djuma ikionekana kuwa amepeleka kicheko kunako katika klabu ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jardim amkabidhi Ronaldo Ballon d'Or. Na habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Ngasa ajibu waitia kiwewe Coastal Union. Kocha Zahera afumua kikosi kuimarisha ulinzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika kubwa kabisa katika gazeti hili nasema kishindo cha Simba Mwanza usipime. Ni baada ya Simba kupata mapokezi mazuri kabisa ama makubwa sana huko katika jiji la Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Yanga kukipiga usiku, mechi 15 kumpeleka Mo Ibrahim Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Kwasi ashusha pressure mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Azam kumwaga tiketi za bure. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na hili ni gazeti la Dimba Jumatano. Habari nyingine nasema Arteta asema Madrid wanabeba tena ndoo Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22 katika michuano ile ya Champions League. Basi huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba. Ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa nasema bado sana. Mourinho apendekeza Man U istabiriwe ubingwa kwa sasa. Na habari nyingine nasema Aguero safi, Mendy hakijaeleweka Man City. Na gazeti jingine ni gazeti Championi Jumatano likipambwa na habari kubwa inasema baada ya hat-trick Kitenge avunja mazoezi Yanga. Kocha atoa ufafanuzi amvayo ndani Dante. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kichuya atua kininja Mwanza. Alikiba akabidhiwa kwa Yondani leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema ajibu awapa tahadhari Simba Sports Club.
Ni kuelekea katika mpambano wao wa watani wa jadi hapo Septemba 30. Na habari nyingine katika gazeti nasema wana vitambi lakini wanapiga kazi hatari. Ni baadhi ya makocha wakiwa wako hapo na vitambi vyao. Sasa gazeti nasema wana vitambi lakini wanapiga kazi hatari. Basi hilo ndio gazeti la Championi likiwa linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano, yani katika zile kurasa za michezo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.